Isikushangaze sana kuniona haka kakoti leo naenda kama street doctor. Nataka nielezee jambo moja muhimu sana. Mara nyingi una scroll kwenye mitandao halafu unakuta mtu anaelezea kwamba ukiona rangi kama hii kwenye dawa ya meno basi ujue dawa hii ni asidi. Mwingine anasema ukiona rangi nyekundu kama hivi basi ujue ina kemikali chache, kwamba ina kemikali standard. Kuna wale ambao wanasema ukiona ina rangi nyeusi kama hivi basi ujue kemikali imekolea sana kwenye dawa hiyo. Ama hakika hizi zote ni myth, yani ni mitazamo tu ya uongo. Lakini upi ni mtazamo sahihi sasa? Katika historia, dawa hizi za meno yani toothpaste zilianza kutumika miaka 5000 kabla ya ujio wa Kristo kule Misri ya kale, ambapo walitumia majivu ya mifupa, maganda ya mayai, wengine walitumia majivu ya mimea, huku wengine wakitumia chumvi kusugulia meno. Na ilipofika karne ya 19 mwaka 1824, Dr. Peabody aliongeza sabuni kwenye dawa ya meno ili kuongeza ufanisi wa dawa hii kusafisha meno. Karne hiyo hiyo ya 19 mwaka 1892, kampuni ya kwanza kabisa ambayo ni Colgate ndiyo ambayo ilianza kuuza dawa kwenye tube, yani kwenye hizi package ambazo tunaziona mpaka leo. Sasa hizi rangi zina maana gani? Hizi rangi kwanza zinaitwa IMAX au Colormax. Hazina maana yoyote kwa mnunuaji, bali zina maana kiwandani endapo dawa hizi zinakuwa zinatengenezwa. Sasa rangi hizi hutumika kule kiwandani kwa ajili ya kutenganisha au kutofautisha dawa ilipoishia, kwamba hiki ndicho kipimo, dawa hii inaishia hapa, mashine inakata. Na hiyo ndio maana yake. Ukitaka kufahamu dawa nzuri kwa ajili ya meno yako, usiangalie hizi rangi, bali muone daktari, mwambie ipi ni dawa nzuri kwa ajili ya meno yangu. Usiangalie tu propaganda za mitandaoni kwamba yenye rangi nyekundu ndio nzuri au yenye rangi ya kijani. Muone daktari akushauri vizuri. Na imani leo umepata kitu kutoka kwa Street Doctor. Mimi nikutakia siku njema na wakati mwema.